Wageni kwa jinsi Julai 2025, jumla ya wageni 53,154 sawa na asilimia 54.0 walikuwa ni jinsi ya kiume na wageni 45,216 sawa na asilimia 46.0 walikuwa ni jinsia ya kike. Umri wa wageni mwezi wa Julai 2025. Kwa hapa umri tumewagawa katika makundi matatu. Tuna umri wa chini ya miaka 15, tuna umri kundi la miaka 15 mpaka 64, halafu tuna kundi la mwisho 65 na kuendelea. Kwa hapa tunaona kundi kubwa la wageni wanaokuja Zanzibar kwa mwezi wa Julai ni kuanzia miaka 15, katika kundi la miaka 15 mpaka 64, halafu ikifuatiwa na kundi la wenye miaka chini ya 15 ambao ni asilimia 9.5, halafu na la mwisho ni hawa kundi la umri wa miaka 65 na kuendelea ambao tuna wageni asilimia 4.5. Madhumuni ya safari kwa wageni, asilimia 99.4 ya wageni walikuja nchini kwa ajili ya mapumziko, asilimia 0.5 walikuja kwa ajili ya kuwatembelea ndugu na marafiki, na asilimia 0.1 ya wageni waliingia nchini kwa ajili ya sababu nyinginezo kama biashara, mikutano na kadhalika. Wastani wa siku walizokaa mgeni kwa mwezi wa Julai 2025. Kwa mwezi wa Julai 2025 wastani wa mgeni kukaa Zanzibar ni siku 7. Siku walizokaa wageni. Kwa hapa tunaona wageni waliokaa kuanzia siku 1 hadi siku 9, tuna asilimia 83 ya wageni walikaa, asilimia 83.9 walikaa kuanzia siku 1 hadi 9, na asilimia 16.1 wageni hao walikaa kuanzia siku 10 na kuendelea. Uingiaji wa wageni kwa mwezi 2021 hadi 2025. Kwa kama tulivyosema nyuma, kwa wageni kwa mwezi wa Julai 2025 ni wengi ukilinganisha kwa miaka mitano iliyopita. Lakini pia hapa tukiangalia kwa mwaka jana kuanzia Januari mpaka Julai mwaka jana 2024 tulikuwa tuna wageni 306,985 ukiwajumlisha hao kwa mwezi, yani kuanzia Januari mpaka Julai ya mwaka 2024. Lakini tukiangalia hapa mwaka 25 kuanzia Januari mpaka Julai 2025 tuna wageni 467,205. Kwa hiyo tunaona hapa kwa tukilinganisha na mwaka ule kwa ile idadi kuanzia Januari hapa bado tuko, yani tushakuwa tuko zaidi, tuko mbele zaidi, yani idadi ni kubwa ukilinganisha kwa mwaka jana kwa kipindi kama hichi. Kwa nini? Halafu hapa tuna percentage share. Hii percentage share pia inaonyesha yani kuanzia Januari mwaka huu 2025 mpaka Julai tunaona percentage kubwa katika huu mwezi wa Julai tuna asilimia 21.1. Kwa hiyo imechangia zaidi. Kwa hiyo tunajua mwezi huu wamekuja wageni zaidi ukilinganisha na miezi mingine, yani Januari, Februari, Machi, April, June na hii Julai ndio iliyoongoza kwa kuleta wageni 21, wageni asilimia 21.